Ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.
Yes, karibu tena katika channel hii pendwa ya Maisha na Simulizi, na leo tutakwenda kukuletea moja kati ya mkasa na matukio ambayo ya kusisimua ambayo yanatokea huko Dubai. Basi ripoti zinadai kwamba influencer au socialites ambao wanaenda sana huko Dubai mara nyingi huwa wakifika huko wanalishwa kinyesi cha binadamu au ngamia kisa kupewa pesa na matajiri. Taarifa za kina dada waliojificha utambulisho wao ambao sio kutoka Afrika Mashariki wamedai kuwa influencers na socialites wale wa matawi ya juu safari zao za Dubai hugharamiwa na matajiri wanaoishi huko na wanahudumiwa vizuri kufika huko. Lakini kina dada hao wakifika nchi za falme za Kiarabu wanafanyiwa vitendo kinyume na utu kisha kupewa pesa kama malipo. Kina dada hao wamesema kuwa rafiki yao aligharamiwa na matajiri wa huko kwenda Dubai, akashiriki trendi inayoitwa Porta Potty, ambapo alipofika alikutana na influencers wenzie kutoka nchi nyinginezo. Walipelekwa kwenye jumba la kifahari ambalo limejitenga na watu hawafiki hovyo hovyo. Sehemu waliowekwa hapakuwa na kitu zaidi ya ndoo na matoi ya kufanyia ngono. Wanaendelea kusema rafiki yao huyo amewaelezea kuwa wakiwa katika jumba husika wakatokea wanaume, alafu akatokea mwanaume mwenye asili ya Ujerumani akachukua kinyesi katika ndoo na kuanza kuwalisha kina dada husika akiwemo rafiki yao. Wanadai kuwa rafiki yao amewaelezea zaidi aliyofanyiwa na mengine aliyoshuhudia wakifanyiwa wengine. Pia amewaelezea kwamba kina dada waliambiwa wateleze sakafuni kwa tumbo katika kinyesi cha binadamu na ngamia, huku wakifanyiwa vitendo vingine kinyume na utu, na baada ya hapo wanalipwa pesa. Wamesema kwa mujibu wa rafiki yao, yeye alilipwa dola 50,000 ambazo si chini ya milioni 116.8 za Kitanzania. Hata hivyo, wamesema kwamba rafiki yao baada ya kurudi kutoka Dubai haamini alichokutana nacho, na kwa sasa anapitia uchunguzi maalum kwa mtaalamu ili awe sawa kisaikolojia, kwa maelezo ya kwamba matukio alikutana nayo huko yalimvuruga sana kiakili. Asante kwa kusikiliza, tukutane tena wakati ujao.